Hapa si kwamba labda kuna mtoto aliyepotea na hatimaye kufikishwa labda akiwa amekatwa kwa mujibu wa aliyetoa taarifa, hapana, ila habari zimekuja kwamba kuna watoto wawili wametekwa na wamekatwa katika maeneo haya. Niko na mama miongoni mwa watu waliotoka nyumbani kwao kuja hapa shuleni wakiwa akili si zao. Atajitambulisha naye nitamsikiliza. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rebeka Hamisi Bora. Kwa maarufu gine wananiita Rebeka Bora. Hizi taarifa tulivyosikia asubuhi tumechanganyikiwa. Yaani dada, nilitoka Manyonyo karibu ni yatupe chini. Hizi nilivyochanganyikiwa. Maana nimesikia watoto wamekatwa. Nimekuja hapa kuangalia watoto wangu, nashukuru Mungu watoto wangu nimewakuta wako salama. Lakini hali imetutisha. Mchana huu tena imekuja taarifa. Kuna gari limekuja linakimbizwa na pikipiki. Ndio hivi unavyotuona tumekuja wangu wazazi wote hawa wamechanganyikiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba asubuhi zilikuja taarifa nyingine na mchana huu zimekuja taarifa nyingine.
Asubuhi tumepata taarifa watoto wawili wa kike wamekamatwa. Mchana huu tumesikia Noah inakimbizwa na mabodaboda ambayo imekamata tena watoto. Ndio maana tunavyotuona hivi. Yaani hapa tumevurugwa kweli kweli. Hapo hii hali inatutisha kwa sababu tunakuwa hatuna amani. Tunashindwa kutafuta hela kama hivi. Mimi mama miogo hapa ninashindwa sasa hivi kupika miogo na kuja kumbeba mtoto. Sababu mtoto leo akirudi hata cha kukila nitakuwa sikijui. Kwa sababu biashara sijafanya, nimekuja kumtafuta. Hii hali inatuchanganya kwa kweli.
Unamwambiaje Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa nchi?
Mama huko ulipo bwana mama, kama unanisikia, tutatulie hili tatizo. Kwa sababu sisi tulokuwa huku bora hata wewe taarifa inakufikia moja, si huku zinatufikia 11. Akija mjumbe kaleta, akija mtendaji kaleta, akija mwananchi kaleta, jirani ameleta, zinatuchanganya mama. Tutatulie hili tatizo, tujue hii hali ni ya kweli si ya kweli.
FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.